Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Na natamani nifahamu kitu kimoja. Kipindi ambacho mlikuwa mnaigiza kulikuwa kuna ule dada anaitwa Mikala. Sijui unamkumbuka?
Ya, namkumbuka.
Fanya naye kazi?
Mimi sijafanya naye kazi. Yule Mikala alifanya kazi na Marehemu Kanumba. Watu wanafikiri, watu wengi wananioja hata huko kwenye Instagram kwa sababu wanahisi mimi nifanya naye kazi. Lakini kitu kilichofanya mpaka watu wakahisi mimi nimefanya naye kazi ni ile filamu yangu ya Kipenzi Changu. Unajua ile mimi nilicheza twins, eh? Ni utata. Ni utata ile niliyocheza na Chekbudi. Chekbudi alicheza mapacha ambao walipotea, mwingine sijui alichukuliwa hospitali, mwingine alichukuliwa. Ni kwa hiyo ile story ile ndio ilikuja kuchukuliwa ikageuzwa, ndio akaicheza Mikala akiwa huku wa mwanaume Chekbudi, huku Mikala mwanamke. Kwa hiyo ile story ilienda vile vile, alipoteaje. Kwa hiyo watu ndio maana wanahisi mimi nimecheza na Mikala. Lakini mimi sijacheza na Mikala. Mikala simjui, sijakutana naye. Kwa hiyo mimi Mikala kwa sababu mimi ni msanii na yeye ni msanii. Kwa hiyo watu wananiuliza mimi habari zake, lakini habari zake mimi sizijui. Kwa hata na mimi nilijaribu kuuliza wasanii ambao pia walikuwa naye karibu na wenyewe wanasema hawajui. Kwa hiyo sio kwamba wasanii nao wanaficha, wasanii nao hawajui, sababu walianza kutafuta. Alikuwa sehemu fulani, walikuwa huku, ndugu zake hao, lakini hakuna mtu aliyepata.
Na hata ndugu pia hawajawahi kusema chochote, labda unavyopata nafasi ya kuwauliza hao wasanii wenzio.
Hawaongei, ndugu haongei, Mikala hajitokezi nini, yani hivyo.
Tunamuona tu yule Mikala mdogo.
Yule ndo anaona.
Wako copyright.
Watu wengine wanasema mdogo wake, wengine wanasema mtoto wake, kila mtu anasema lake. Wengine wanasema Mikala mwenyewe sijui ana edit video, sijui anafanya. Kwa hiyo sijui, yani sisi kama wewe tu.
Tupo tu. Bado hatujajua mbele wapi nyuma.
Nyuma wapi?
Tupo tu duniani.
Ndio.
Pengine unahisi kwa nini wazazi wanaficha labda kama kuna tatizo lolote limetokea?
Mimi sijui kwa nini, yani sijajua, yani sijui kwa nini, yani siwezi kuwaongelea, siwezi, ya unajua wao wenyewe wanajua kitu gani kiliwasibu, ya. Labda kama alikuwa hana wazazi hatujui, kama anao hatujui, yani ni kwamba hatujui.
Kana tu alafu akapotea.
Alafu akapotea. Kwa hiyo haijulikani alienda wapi. Wengine wanasema alikufa, wengine wanasema sijui alifanya nini, wengine wanasema
Alikuwa mjamzito sijui kwenye kujifungua ndo alifariki. Kila mtu anasema.
kila mtu anasema lake, wengine wanakuambia sijui alikuwa UK huko akagongwa na treni sijui yani unajua kila Watanzania wana hiyo kitu ya kujifanya wanakujua. Hata mimi unakuja Mtanzania kwambia mimi nilikuwa nakujua ulikuwa unakaa Mbezi, sijawahi kukaa Mbezi hata siku moja. Wanakujua toka Mbezi wewe, mimi Mbezi ya wapi? Sijawahi kukaa Mbezi ya huku wala ya huku. Kwa hiyo yani ile unakuta watu wanajisiana kwa afu ndugu zangu wapo, binamu zangu wapo. Yule Lucy Komba sisi tunamjua yule. Yule alikuwa sijui hivi na hivi, rafiki wangu, dadangu kipenzi, dadangu anaitwa nani? Sasa wale binamu zangu wananiuliza uko na rafiki yako anaitwa fulani, alikuwa anakaa, mimi simjui. Basi yani wanajiaminisha. Kwa hiyo unakuta ndio maana stories zinaenda tofauti, watu wanaamini, anaamini, anaamini, anaamini ya.
Pengine labda kupitia wasanii wa Tanzania ambao tunawaona sasa hivi, kuna wasanii wengi wanafanya kazi, tunaona ma producer wamekuwa wengi. Ulishatamani kuja kufanya kazi Motherland, nyumbani Tanzania?
Kwenye series yangu nimekuambia nafanya kazi Tanzania pia. Series yangu ina Tanzania, tuna wasanii Tanzania, tuna group Tanzania. Yaani wasanii wetu mmoja hapo director wangu huyo hapa ndo anasimamia kazi yote ya Tanzania. Yeah, ndio maana kuna kipindi walianza kuzusha kwamba sisi tuna mahusiano, lakini sio. Na wao umetuona hapa utasema tuna mahusiano.
Nikakuta mpo wengi, nikakuta mko wenyewe, ibidi nijiulize mara tatu.
Ni kweli.
Nikakuta mpo wawili. Nikasema mbona kama lile ambalo nimelisikia lina ukweli ndani.
Na ukweli ndani yake, ni kweli. Yeah, kwa hiyo yeye ndo anasimamia wasanii wa Tanzania, kwa hiyo anajua usumbufu na kila kitu, mizigo yote anao yeye. Mimi kule tu tunapambana kwenye simu, kwenye video call, ai msifanye hivi, mfanye hivi, natuma tu script. Kwa hiyo yeye ndo anapambana na Tanzania. Kwa hiyo ndo napenda kufanya kazi Tanzania, na ndio maana yupo kwenye series, kwenye Malaika series.
Na nimenyanyua wasanii wapya wengi na wasanii wakongwe wapo.
Pengine labda kwenye hizi industry zetu umeshaona kuna mtu ambaye anakuja kuziba pengo la marehemu Steven Kanumba?
Sijui.
Unaangalia kazi zao.
Sijui. Unajua wasanii wako wengi na wengi wameziba pengo la marehemu Kanumba. Kanumba alikuwa tu yendo kaondoka na sanaa yake. Kanumba mimi alikuwa, marehemu Kanumba alikuwa rafiki yangu. Na hata ile kazi kwa tunaenda kufanya Ghana mimi nilikuwa nimetangulia huku ndo akafariki nikarudi. Ya, kwa hiyo siwezi kusema vibaya kuhusu Kanumba, lakini pia kwenye ukweli lazima niseme ni ile kwamba wasanii walijiaminisha tu, lakini sio kwamba Kanumba kaondoka na sanaa yake, bali wasambazaji wa Tanzania ndio waliotuharibia sanaa yetu. Yeah.
Sasa wasambazaji ndio walifanya nini sasa hapo? Waligoma kusambaza kazi zenu ama ilikuwa
Walikuwa wanaangalia sura, wanaangalia kwamba Lucy Komba tumeshafanya naye kazi, yani tumeshasambaza filamu zake zinauza, basi wakija msanii mpya wataki, wanachukua kazi kwa hela ndogo, tunamtaka Lucy Komba kwa sababu ndo anauza watu. Kwa hiyo hawataki kukubali wasanii wapya. Kwa hiyo ilikuwa inanipa tabu hata mimi wakati nikisema ninyanyue wasanii wapya kama hawa akina Irene Uwoya, sijui akiwapo nani nani hawa, nilivyokuwa naanza kufanya nao kazi nilikuwa napata hasara. Wenyewe hawezi kujua hilo na watu wengine hawezi kujua hilo, kwa sababu Muhindi ukimpelekea unamwambia kuna msanii mpya, anakuambia nakupa hela ndogo kwa sababu hujamweka humu Kanumba, sijui hujamweka nani. Wewe umewaangalia hao niliowaweka wamefanya nini?
wamefanya nini?
Kwa pale anapokupa wewe hela ndogo, kwa sababu wewe una vipaji vya wewe unataka kunyanyua wasanii wapya, unakatishwa tamaa kwamba lazima nitafute masuperstar ili niuze. Lakini unakuta masuperstar wenyewe hawaigizi vizuri kama wale wadogo wanaokuja.
Wadogo ambao wanakuja hiyo.
Alafu unapompelekea kazi msambazaji anakuambia fanya part 1, part 2, hapo umeshafanya kazi yako part 1 nzuri sana, yani nzuri ambayo ingewavutia watazamaji. Anakuambia ongeza part 1 na part 2 ndio unapata faida. Kwa hiyo utake kuongeza uharibu ili mradi tu. Ndio maana unakuta watu wanasema gari inaondoka mpaka kule, unarefusha ili uweze kuuza. Kwa hiyo vitu vingi sana vilichangia kuua sanaa yetu, na kipindi hicho ndo na marehemu Kanumba anafariki, ndo watu wakafikiri sanaa imeenda na marehemu Kanumba, lakini sanaa imeharibiwa na wasambazaji wa Tanzania, sanaa imeharibiwa na sisi wenyewe, kwa sababu tulikuwa tusimame kama sisi kama wasanii. Ukienda kumwambia msanii mwenzako kwa nini tusifanye wenyewe, kwa nini tuwaendekeze hao, msanii yule anaenda kugeuka kwa Wahindi, anajipendekeza yeye ndo kazi yake uze, wewe akuharibie. Kwa nini nyewe mna saini full nini, unampa yote Muhindi, kwa nini usibaki na share yako?
Kwamba unamuuzia kazi yote. Kwamba wewe sio mmiliki tena wa hiyo.
Sio mmiliki wa hiyo kazi. Kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini tu, si tu so, sasa wao unajikuta wao wanaongea wenyewe wameshaenda kukuharibia, wameshaenda kujipendekeza, sijui wanataka waolewe na mule na wenyewe nakuta wanaume. Alafu matokeo yake wewe ndo unaharibikiwa peke yako. Unakuta baadaye mwingine anasema kazi yako hatuitaki. Kwa sababu tayari ameshaambiwa. Baada ya kushiriki tulikuwa wote.
Ambao mlikuwa wote.
Alafu baada ya kushirikiana na wenyewe, unajua na wenyewe wangesema mimi siuzi nani kazi yangu nani akimiliki yote. Mwingine akasema siuzi akimiliki yote.
Nakuuzia tu
Mwingine siuzi. Wale wasambazaji wasingekuwa na say ya kwa hiyo walikuwa wanataka wale wanauzia akimiliki, wao uliyekataa na akimiliki zako wanaacha kazi yako. Matokeo yake wewe ambaye wanaacha kazi yako ndo unayejua kuliko wale wanaouza akimiliki. Kwa hiyo ndio hiyo sanaa ikaanza kufa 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 mpaka sasa ndo watu wakaanza sasa kutoka kwenye series nani tena.
hizi ambazo tunaziona sasa hivi zinafanya vizuri.
Zinafanya vizuri. Sasa wakati huo watazamaji hawajui. Wale wameondoka na sanaa yao. Lucy sijui kaenda Denmark ikaacha sanaa, umeondoka na sanaa. Sijui Frank kaenda USA ikaacha sanaa, lakini kuna vipaji hapa Tanzania. Kwa hiyo walioua sio wasanii, wala sisi hatujaondoka na sanaa zetu. Huo ndio ukweli.
Na tukitazama sanaa ya sasa hivi jinsi inavyofanyika, wewe unaona sanaa yetu imefika kwenye level gani?
Sanaa yetu iko vizuri, inaendelea kuwa vizuri. Inaendelea kuwa vizuri kusema kweli. Lakini TV pia zinatuangusha. Sababu kujuana, na ndio sanaa inazidi kudidimia kwa sababu wanataka kuchukua kazi tu za wanaowajua, wanaotoa rushwa. Umeona eh? Matokeo yake ni kazi zinazoenda kule unakuta nyingine sio nzuri. Matokeo yake watu wanaacha kuangalia, hazieleweki. Matokeo yake watu wanaacha kuangalia sanaa Tanzania, wanataka sanaa za watu waliotafsiriwa.
Kuangalia Waturuki ama wazungu, Wahindi.
Wahindi sijui wametafsiriwa. Yote hiyo ni bado Wale ambao wanatakiwa kuinua sanaa ndio wanaoididimiza sanaa. Kwa hiyo watu wanavyotuchamba sisi wanatuonea. Watu walitakiwa kuwachamba wale ambao walikuwa wamiliki wanaotusaidia wale.
Pengine nini kifanyike ili kuendelea kuikuza sanaa yetu? Pengine tumuone tena Lucy kwenye TV, sio tu YouTube, tuende kuangalia Malaika Series, tumuone hata kwenye TV pia, let's say Azam ama DSTV kule tuende tukamuone.
Wamiliki wa TV wanatakiwa kufuatilia watu wao waliowapanga humo wanakula rushwa. Wawatimue, waweke watu wanaojua kufanya kazi, kwa sababu mtu anaipeleka tu kazi yenu mbaya, nipeni hela niipeleke. Ndio walivyo wote, wala sio TV zote. Kwa sababu
Kwa maana ulishawahi kupeleka ikatokea hiyo situation ambayo unaisema hapo.
hiyo situation imenitokea mimi, imetokea. Yaani unapeleka kazi anakwambia kazi mbaya, sijui nini, sijui nini. Hiyo anakutengenezea mazingira ili wewe uwe down. Alafu akimaliza anakwambia nipe kiasi fulani. Kazi hii naipeleka na mimi ndio sei. Kwa hiyo hata ukisema sikupi, ukimendea mtu mwingine, yes, kisha kwambia mimi ndio sei. Yeye ndo anaenda pale anasema hiyo kazi mbaya, hiyo kazi msichukue, hiyo kazi, anaongea na wale watu wake. Ya, kwa hiyo wale ndio wanaoua sanaa.
Sawa. Na Lucy bwana, ili tumalizie maana supu inapoa na imeshapoa pengine. Neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia? Lakini pia usisahau kuwakumbushia swala la kuingia YouTube kule kwenda kutazama Malaika Series.
Mimi nawaambia mashabiki zangu nawapenda na wanaonipenda, na wakafuatilia series yangu, wakaangalie utofauti wa sanaa ya zamani na sanaa ya sasa. Kwa hiyo waende kwenye YouTube waandike Malaika Series Lucy Komba au Malaika Series, yani waitafute Poyaga, ndio TV channel yetu Poyaga Lucy and You. Wataona vipindi vyote ambavyo tunarusha sisi, Malaika Series ikiwemo.
Bwana mtazamaji wa Mbengo TV, niseme tu nilikuwa na Lucy Komba na tumepiga naye story ya vitu vingi sana, ikiwepo swala zima la kazi zake, kuwa na mahusiano ama kuwa na ndoa na mzungu na maisha yalivyokuwa mpaka hivi sasa ambavyo tunamuona. Bwana, mimi naitwa Line na hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.